TNT imezinduliwa, TNC imezinduliwa siku hii leo, lakini kazi zao zitakuja kufanya baadaye, ambapo wao watatoa announced mwezi wa 8, nafikiri ndo kazi zitaanza kutoka. Tuko na Madee, mmoja kati ya watu ambao nguli katika muziki wa Bongo Flava, na juzi kati alitusanua swala lake la kuacha muziki, tupigana story hapa this time around. Tutamame ni Bongo 24. Brother Shmako.
Poa, niambie.
Fresh kama kaa.
Fresh.
Nyama.
Poa, unamweza.
Kijivu kijivu. Usimuwe.
So unaona.
Ah, vyuma nini kaka? Enzi zenu lakini ilikuwa hamna vitu hivi.
Dogo. Kwa hakuna mwanangu, ndio maana nimempenda wewe, nimemwona hapo, mwambia bwana njoo hapa. Hebu waonyeshe watu hizi kodi.
Ah, aoneshe vyuma.
Si mchezo.
Bwana, hii nini inaitwaje?
Huu Nyamwezi kodi.
Inaitwaje waambie.
Ah, hii ni koti, hii ni koti.
Hili linavaliwa muda gani?
Hili linavaliwa muda wowote isipokuwa kutokana na unavaa, mbona mimi nimevaa?
Ah, mchana unavaa. Wewe muda wao bwana.
Sawa sawa.
Sawa. Sawa.
Sasa Kaitu Madee bwana, wewe ni moja kati ya watu ambao Bongo Flava au music industry kwa ujumla unaitambua vilivyo. Since ambavyo imeanzishwa mpaka sasa hivi ambavyo mabadiliko yameweza kutokea. Kwa unavyoona huu muunganiko ambao umekuja kubadilisha siku ya leo kutoka TMK kwa TNC, ni kitu gani ambacho kitaleta utofauti katika industry?
Utofauti lazima uwepo kwa sababu kwanza hao machizi ambao wameungana wana almost miaka kama 10 hivi hawajaungana. Hawajakuwa pamoja. Tunajua walikuwaga pamoja, lakini baadaye kundi lao lilivurugika, kila mtu akaenda kuhangaika upande mwingine. So baada ya miaka kadhaa leo tunaona wamekuja kukutana tena. So hiyo peke yake ni utofauti ambao unakuja kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava. So nafikiri kuna vitu vingine vitaongezeka kwenye mziki.
Ile jambo lako la unaacha mziki sasa hivi linaenda kuwa unoma sana. Namba zinaongezeka kila kukicha. Content imezaa content. Kitu ambacho watu walikuwa wanakifikiria tofauti ambacho kiliweza kutokea. Kumbe unaweza ukaandaa tu jambo lako lakini likatengeneza negative ambayo tofauti unao ya kwako wewe kichwani mwenyewe.
Yeah, this is a business na biashara ni lazima uwaambie watu kwamba unauza kitu fulani. Hauwezi tu kukurupuka tu ukaweka biashara yako nje ya nyumba yako au kwenye duka lako kama haujaitangaza. So kuna namna nyingi ya kuitangaza ile biashara yako. Hapo ndo kunakuja ile tunaita ubunifu. Namna gani utawaambia watu biashara yako, kwa sababu kuna biashara nyingi kama hiyo ambayo unafanya wewe, na sasa hivi kwa nafasi ambayo niko nayo mimi, kuna vijana wengi wapo hapa na wanafanya vizuri, wanoma sana. So ili ukae katikati yao ufanye biashara na wao, yani inabidi ufanye kitu cha tofauti kidogo. So moja ya kitu ambacho nilikifikiria ni iko kuwafanya watu kwanza wakae kunisikiliza mimi nataka kufanya nini kabla hawajajua naleta biashara gani. That's why niliandika maandishi kadhaa, maneno yasiyozidi 10, 15 ambayo ndio yalibadilisha hiyo biashara yangu na kuifanya sasa kuwa na thamani, kwanza kuijua huyu Madee anauza biashara gani na kukutana na ile biashara yangu ya Staki Mziki.
Sasa kina Fid Q washakuja kuomba msamaha.
Nimewapa muda mchache sana, nimewapa muda mchache wafanye hivyo kwa sababu walinisema sema sana way back huko namna ambavyo mimi niliona, lakini kwa sasa hivi tunaona yale ambayo niliyasema yanatokea. Kwa maana hiyo nimewapa muda mchache wa wao kuja kuniambia samahani, na nimewaambia watembee kwa miguu waje Manzese kusema samahani. Mziki wao hauuzi muda sana, mimi niliuona muda sana, nilijua mziki ule hauuzi, nikaachana nao nikafanya mziki wa aina nyingine, na ndio maana nikawa niko kwenye nafasi ambayo nastahili kuwepo. Kwa hiyo muda mwingine ujue tusiwe tuna kebehi, tusiwe tuna dharau, tusiwe tuna kashifu kauli ya mtu, iache, kwa sababu wenyewe tunasema, Roma mwenyewe na neno lake anasemaga usinene ukamala. Unajua sijui kilugha cha wapi iko, lakini ndo mara nyingi huwa nakitumia hizi.
No, kwenye ile verse yako ulisema sasa hivi bwana muziki hai trend mwanangu mpaka upige piano. Yaani mapiano bila mapiano uondoki. Na ndo bwana Faridi naye ameenda huko huko.
Namtakia kila laheri kwa sababu ndo biashara ipo kule. Mjanja ule kastuka, kaona kabisa biashara inapatikana hapa. Siwezi kwenda kuuza vitumbua wakati sasa hivi watu wanataka maandazi. Kwa hiyo naye kaamua auze maandazi ili apate fedha. Yeah.
Hii vita ambayo inaendelea sasa hivi katika muziki wa rap imechangamsha game kwa sababu kuna kipindi muziki wa hip hop kama ukawa umetulia hivi, yani hatuoni yale mavurugu ambayo zamani yalikuwa yanatokea. Na moja kati ya kitu ambacho tunahisi pia muziki wa hip hop unaenda vizuri pale tukiona huyu na huyu kama amedisiana fulani hivi, ni vile ambavyo Young Killer na Young Lunya sasa hivi inaendelea. Kwa upande wako Madee, lifanyike hili jambo, industry ya muziki wa hip hop uendelee kubakia kwenye peak?
Yes, ni kitu kizuri sana na nafurahia kuona hivyo, lakini hao wote wanaofanya hivyo hawamwezi Maarifa. Maarifa ni bonge, yes, ni bonge moja la rappers ambaye bonge moja la rapper ambaye ana kila kitu ambacho kinahitajika.
Think.
Ana styles, ana uandishi mzuri, anajua namna ya kucheza na maneno. So mimi nafikiri ni kitu kizuri kuona hawa madogo sasa wanabishana bishana, inapendezesha, lakini watabishana watabishana, ila Maarifa ni mnoma sana. Nafikiri tutabakia kwa Maarifa muda wote. Yeah.
Kwa basi Maarifa andae jambo lake aingie katikati hapo.
Sasa hiyo ni mpango wake yeye na mimi hapa. So muda wote inawezekana hilo swali lako au hilo wazo lako likawa limejibiwa kuanzia sasa. Yeah.
Lakini wewe ni timu gani kwenye Lunya na Kila?
Wote wakali wale wote wanoma sana. Wale wote wanoma. Ujue Young Killer anaandika sana vitu vya kukufikirisha kinoma yani. Lunya ana styles, ana usasa mwingi ambao ndo unatakiwa kindo sasa hivi. So mimi nafikiri wote wale wana nafasi zao wanoma. Yeah. Ila Maarifa ni mnoma sana.
Maarifa ni kitu. Bado bendera yake tuisubirie.
Maarifa mnoma.
Kabisa.
Yeah.
Na nimeona kuna combination yake ambayo tunatamani ukiona inatokea kwa sababu kuna baadhi ya ngoma zake ambazo aliwahi kuzifanya zinaelezea story fulani hivi ambazo ukizisikiza, mfano kama ile ambayo alisema simshirikishi mtu. Kuna kitu mle, yani ukisikiliza unaona simshirikishi mtu huyu kwa sababu fulani, kwa sababu fulani, kwa sababu fulani. Jambo lenu linakuja lini sasa la kulitegemea kwamba bana Madee sasa hivi ndo namshirikisha kwenye hili bwana?
Yaani unamzungumzia kumshirikisha Maarifa. Mimi si mbagi na watoto wangu, chunguza mwanzo mwisho toka unanisikia. Hujanisikia nimeimba na Dogo Janja, hujanisikia nimeimba na Rayvanny, hujanisikia nimeimba na Maarifa. Ikifika hiyo time mimi nitafanya, lakini kwa sasa hivi nataka nione wao wanachanua mabawa yao kimpango wao kama ambavyo niliweza kuchanua mimi. So waimbe na watoto wenzao, mimi bado yani mimi nitaimba na watu wengine.
Waendelee bila baba.
Yeah.
Madee, moja kati ya msanii ambaye
Bwana Omari, uweze kuleta gari Omari? Unaweza kuleta gari? Unaweza kuleta gari hapa? Pande tujikate. Gari. Unaweza kuleta hapa? Tukimaliza tu tujikate soreni.
Madee, kuna moja kati ya kijana ambaye umetoka naye mbali.
Wanatoa, wewe leta nyuma hapo.
Moja kati ya kijana ambaye umetoka naye mbali, MB Dogg. Tumeona analalamika mitandaoni kwamba kuna haki miliki zake zimechukuliwa na anamshtumu Nasib, Diamond Platnumz pamoja na Ziiki Media. Wewe kama mtu ambaye umefanya kazi na MB Dogg na unamjua vizuri, hili swala unalizungumziaje?
Hili swala siwezi kulizungumzia ndugu mwandishi wa habari, kwa sababu silijui, sijalifuatilia, sina hakika nalo. La, ningelijua nafikiri hapa hili swali lingekuwa jepesi sana, ningeweza kulijibu.
Manzese pale anaruhusiwa kupita mtu yoyote wakati yoyote ukiwa rais yupo.
Kwamba unahisi utakabwa au utafanywa nini?
Unaweza kuingia Manzese lazima uogope kidogo, unapitaje Manzese rais yupo?
Hiyo Manzese ya zamani, Manzese ya Wasalamavi. Sasa hivi Manzese imekuwa Manzese fulani vya wastaarabu, yani unatembea huku na chati, makamba ya nini yananing'inia, hamna masuala ya kukabana kabana, huo ni ushamba wa kizamani.
Tumalize na hili. Hivi sasa hivi nani official rais wa Arsenal kati yako wewe na Edo Kumwembe?
Madee ndo rais wa Arsenal, Madee ndo rais wa Manzese. Yani hivyo, yani inabakia hivyo, yani asiwepo maswali hayo, yani imebakia hivyo yani. Yeah.
Big bless to you my brother.
Hamna noma wanangu, nimefurahi kuwaona bwana.
Shukrani sana.